Hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ambapo kwa sasa Gavana Mike Mbuvi Sonko anazungumza kuhusiana na mzozo na hasa kuhusiana na hili swala la mgomo wa wafanyikazi wa kaunti.
Sasa mahali kuna shida, na mimi kwa siasa yangu na uongozi sipendi kutumia uongo, sababu uongo ni mfupi. Unaweza danganya watu kila siku, lakini huwezi danganya watu kila saa. Ile mambo nawaambia ni ukweli mtupu. Supplementary budget viongozi wenu wa union wamejua kuiangalia, wanaijua, lakini shida yetu iko kwa SRC. Kwa sababu ninapotaka kuwasaidia mimi nimesaidia, pesa niko nayo. Kitu kidogo tu imebaki ni sheria hiyo. SRC Treasury wanaambia governor lipa pesa, tuko nayo yenu, ile mnaokota wenyewe iko na tuko nayo kwa account. Kwa hivyo ni hiyo kipengele tu kidogo, SRC Treasury tukae nao watusaidie, mupewe pesa yenu. Ingekuwa mbaya wao wasaidie pesa iwe hakuna. Pesa iko, pesa iko. So mimi ningependa kwanza kuwapongeza sababu katiba inawapatia nguvu ya kufanya mgomo. Mumekuwa peaceful, hamujatukana mtu, hamujapiga gari ya mtu. Pongezi sana kwa hiyo. Kwa hivyo kwa hii njia tu ya utaratibu na heshima, mnapopigania haki zenu, mimi sitawapinga kupigania haki zenu. Naona wengine wanasema ati siku ya leo mkato kwa mshahara. Hii siku ya leo hamutakatwa kwa mshahara, kwa sababu Nairobi tuko na vita ya kutosha ya kupambana na ufisadi. Mimi sitaki kupigana na wafanyikazi wangu wale wanafanya kazi kwa uaminifu. Mimi nataka kupigana na wafisadi peke yake, na nyinyi si wafisadi. Wafisadi ni wale walikuwa wanaiba pesa yenu miezi 6 7 hamjalipwa mshahara. Kwa hivyo hata hii CBS SRC wakipitisha pia hiyo mtakuwa mnaipata na nyongeza zenu zote kabla ya tarehe 30. Alafu ndio mjua mimi sina ubaya, hata kabla hii mgomo pati yangu ilikuwa nimeifanya. Na kwa wale wa kukonfirmiwa madaraka, hiyo hatuhitaji treasury wala SRC.